آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، Tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametupatia nafasi nyingine tena ya kuwa pamoja siku ya leo, ikiwa darsa yetu ya mwisho tulikuwa bado tunazungumzia amali au matendo ambayo thawabu yake ni hija au hija na umra au umra peke yake au kuchanganya na ibada nyinginezo. Na darsa yetu ya mwisho tulizungumzia ile amali ya sita, nayo ni birrul walidaini, kuwafanyia wema wazazi wawili. Kama tulivyozungumza, kukumbushana wakiwa hai na wakiaga dunia pia haki ya kufanyiwa wema bado inabakia. Na hayo tulizungumza katika zile hadithi mbili, moja ya Abu Ya'la kutoka kwa Anas bin Malik na ya pili ni At-Tabarani na Al-Baihaqi kutoka vile vile kwa Anas bin Malik. Biidhnillahi ta'ala leo tutazungumzia amali nambar 7, amali ya saba, nayo ni at-tasbih wat-tahmid wat-takbir ba'da salawat. Hii ni amali kubwa, lakini mara nyingine au mara nyingine kwa sababu moja au sababu nyingine tunaipuuzia au tunadhoofika, tunakuwa wanyonge juu ya kuleta au tunakuwa madhaifu juu ya kuleta hii at-tasbihi na at-takbir na at-tahmid baada salawati al-maktuba, baada sala za faradhi. Na at-tasbih ni kumtakasa Allah, nayo ni kusema subhanallah. At-tahmid ni kumsifu, nayo ni kusema alhamdulillah. Na at-takbir ni kumtukuza, nayo ni kusema Allahu akbar. Kwa hivyo hizi ni amali au hizi ni adhkar ambazo tunafaa tuzilete baada ya sala, na thawabu zake ni nyingi mno. Tukiangazia, tutaangazia zile ambazo zinahusiana na maudhui, kisha tutaangalia vile vile sigha nyingine ya idadi ya hizi at-tasbihi na takbir na tahmid baada salawat ambazo Bwana Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam amezifundisha kwa faida. Ama jambo la kwanza kuhusiana na mada yetu yenyewe ni kwamba ni hadithi ya Abi Huraira katika Sahihi al-Bukhari na katika Sahihi Muslim. Sahihi Muslim ina nyongeza ziada, lakini zote ni kutoka kwa Abi Huraira. An Abi Huraira radhiyallahu anhu qala jaa al-fuqara'u ila an-nabiy sallallahu alayhi wasallam faqalu dhahaba ahlu ad-duthuri min al-amwali bid-darajati al-ula والنعيم المقيم يصلون كما نصلي ويصومون كما نصوم ولهم فضل من أموال يحجون بها ويأتمرون ويجاهدون ويتصدقون. Mafakiri taban, kuna ile riwaya nyingine ya Imam Muslim ya Abi Dharr al-Ghifari radhiyallahu anhu, dhahaba, sigha yake ni dhahaba ahlu ad-duthur bil ujur yusalluna kama nusalli wa yasumuna kama nasum, lakini hii inanyongeza hii kwamba Abu Huraira radhiyallahu anhu anatueleza au anatuhadithia ya kwamba walikuja jaa alfuqarau, walikuja mafakiri. Katika riwaya nyingine hawa mafakiri waliokuja walikuwa ni katika muhajirina, watu ambao wametoka hasa Maka wakahamia Madina. Ila nabii sallallahu alayhi wasallam, kwa mtume sallallahu alayhi wasallam, kisha faqalu, wakamwambia dhahaba ahlu duthur, yani ahlu al-amwal, wametangulia watu wa mali, watu ambao ni matajiri, min al-amwali bidarajati al-ula, kutokana na zile na ile mali yao na daraja ya juu. Yani kwa sababu ya mali kuna mambo ambayo wenye mali wanaweza kufanya, wasiokuwa na mali hawawezi. Kisha hawa mafakiri walihesabu zile amali ambazo zinafanywa.
Kwa hivyo wanaimi almuqim, na vile vile neema ya kuendelea, neema ya daima isiyo katika. Yusalluna kama nusalli, wanaswali kama tunavyoswali. Kama tunavyofahamu swala ni ibada, sala ni nguzo ambayo ni ya kila mmoja. Kuna wale ambao wamepatiwa udhuru, nao ni wachache na ni katika wanawake peke yake, udhuru ya wakiwa katika hali fulani kutoswali, lakini hakuna hali ambayo Muislamu mbali na hizo, yani nifasi na hedhi, hakuna hali nyingine ambayo Muislamu anatakiwa kuacha sala katika hali ya kwamba ni muqim, ni mkazi, au ni yuko katika safari, ni mgonjwa, ana afya, na hali zote nyingine inabidi asali. Kwa hivyo huwezi kusimama, kuna kuketi, huwezi kuketi kwa ubavu, kwa ishara. Kwa hivyo swala ndio akasema yusalluna kama nusalli, wanasali kama tunavyoswali, kwa sababu ni ibada ya kila mmoja. Wayasumuna kama nasum, na wanafunga kama tunavyofunga. Lakini mbali na hayo, walahum fadlun min amwalin, lakini wana fadhila, wana mabora kutokana na ile mali waliotunukiwa na Allah. Wana fadhila za hali ya juu, min amwalin. Kwa hii mali yahujuna biha, kwa hii mali wanatekeleza haji, kwa mali hii wanatekeleza haji. Yule ambaye asiyekuwa na mali, yani hana haji, haijakuwa hija, haijakuwa faradhi kwake, haijakuwa faradhi kwake. Kisha wayatamiruna, na tunajua vile vile umra inakalif, yani inataka mali yani, na hususa wakati huu wa corona pesa gharama zimeongezeka za hija na umra vile vile imeongezeka. Kwa hivyo kwa mali hii yatamiruna, wanatekeleza umra. Kisha kwa mali hii wayujahiduna, kwa mali vile vile wanatekeleza jihad. Sababu jihad inatakiwa pengine uwe na kipando, inatakiwa na matumizi, inatakiwa na silaha, inatakiwa kadha. Kwa hivyo wayujahiduna. Kisha wayatasaddaquna, na wanatoa sadaka. Sadaka tofauti ambazo zinahitajia kusaidia maskini, kusaidia mafakiri, kusaidia wenye madeni, kusaidia kadha, zaka na sadaka wanatoa, yani kwa sababu ya ile mali walionayo. Sasa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama akawaambia, ala uhaddithukum in akhadtum adraktum man sabakakum walam yudrikkum ahadun ba'dakum. Anawaambia ya kwamba ala uhaddithukum, je, si wahadithieni nyinyi, si waelezeni nyinyi, in akhadtum, lau mutashikilia, lau mutashikamana nayo yale ambao nitawaelezea, adraktum man sabakakum, mutawafikia wale ambao wametangulia, wale waliotangulia mtawafikia, yani kwa sababu mtakuwa mnakwenda kwa kasi kwa sababu ya haya ambao nawapatieni. Walam yudrikikum, na hakuna atakayewafikieni nyinyi, ahadun, yoyote, baadakum, baada yenu. Wa kuntum khaira man antum, na nyinyi mtakuwa bora mulivyo, baina dhahrai, na nyinyi mtakuwa bora baina mgongo, yani illa man amila, isipokuwa atakayetekeleza au atakayefanya mithlahu, mfano wa hayo. Kwa hivyo ikiwa kuna watu wamewatangulia mtawafikia, na hakuna atakayekuja baada yenu ambaye atawafikieni isipokuwa wale ambao watajikita kama mulivyojikita nyinyi kutekeleza hayo. Na haya mambo ni gani? Anasema tusabbihuna watahmaduna watukabbiruna khalfa kulli salatin 33. Ambia ya kwamba baada, nyuma ya kila sala, baada ya kila sala muleteni tasbih na tahmid na takbir mara 33. Simple yani. Yani baada ya sala, badala ya saa nyingine tunatoka haraka mbio mbio, unaona labda kuna emergency, lakini mtu atakwenda akae nje pale azungumze tu, hakuna kitu cha ziada anafanya, au atapiga domo tu. Sasa hii ni shughuli ambayo haichukui katika muda wako hata dakika 3 ni nyingi, labda sema dakika 5, na thawabu ambazo zimewekwa Utaandikiwa ambazo ni nyingi, si jambo ambalo ni la kuachwa lipite tu hivi vile vile au hivi hivi tu. Sasa hili ni suala katika hadithi riwaya ya Muslim, kuna ile nyongeza ya kwamba baada ya muda hawa mafakiri wakaa kila baada ya sala wanakaa nyuma wanaleta adhkar. Sasa matajiri wakahisi kuna tofauti ya kwani wanaleta wanafanya nini hao? Kwa hivyo wakawauliza, kwani kuna nini? Kuna kipi kipya? Kwa sababu masahaba walikuwa ni watu wasio na uchoyo katika kueneza mambo mema, na hili ni katika jambo jema, wala hawakujiambia kwamba lakini sasa tukiwaambia hawa matajiri watatushinda zaidi, kwa sababu hizi mambo manne haya, mambo manne ya hija na umra na sadaka na jihad bado watakuwa wanatekeleza. On top of that wanaleta hizi adhkar. Kwa hiyo wakusema hii bwana ndio tunaleta adhkar, lakini hizi bwana special kwetu sisi. Tulikuwa na kulalamika na Bwana Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam akatupatia sisi, kwa hiyo na nyinyi tafuteni njia nyingine. Waliwaeleza ya kwamba tunafanya kadha na kadha na kadha. Matajiri nao baada ya sala wakawa wanabakia nyuma wanaleta adhkar. Riwaya ya Muslim, Abu Huraira radhiyallahu anhu anatuelezea hawa mafakiri wakarudi tena kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia ya Rasulullah, ndugu zetu wamesikia kutoka kwetu na wao wanaleta hizi adhkar baada ya sala. Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam akamwambia dhalika fadlullah, hiyo ni fadhila ya Allah, hakuna kitu cha ziada ambayo naweza kukupatia. Lakini leo ukiangalia katika misikiti yetu mingi sehemu tofauti, utakuta ya kwamba tajiri hana nafasi, kwa sababu anapomaliza anataka kwenda katika kufungua duka lake, shughuli zake na mengine. Na maskini nao pia hawana nafasi, kwa sababu anapomuona tajiri amenyanyuka na yeye ataka kitu, na yeye anamtapilia, anamkimbilia. Sasa maskini hana adhkar na tajiri naye ana shughuli zinazomfanya asiwe ni mwenye kuleta adhkari. Sasa hizi adhkari hizi mara 33 33 tunatakiwa tuzilete vipi katika hii sigha ya aina ya kwanza ambayo thawabu yake itakuwa ni hizo ambazo matajiri wanafanya katika hija na katika umra na mengineyo. Sasa katika wapokezi, Abu Huraira alisikiwa maneno haya na Abu Saleh, na Abu Saleh naye alisikiwa maneno haya na Samayun. Sasa huyu alikwenda kwa familia yake kuwaeleza, jamani, kuna amri kadha na kadha na kadha. Wale mabwana watu wa nyumbani kwake wakamwambia, labda umechanganyikiwa wewe, labda umechanganyikiwa. Kwa hivyo huyu bwana akarudi kwa Abu Saleh kutaka kumuuliza hizi adhkar tunatakiwa tuzilete vipi? Aliporudi Abu Saleh akamwambia kama alivyosikia kutoka kwa Abu Huraira na Abu Huraira kutoka kwa Bwana Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, akamwambia taqulu, sema subhanallahi walhamdulillahi wallahu akbar hatta takunu minhunna kullihinna 33. Yani subhanallah walhamdulillah wallahu akbar moja, kisha uende ya pili, kisha ya tatu, mpaka ziwe jumla ni mara 33. Kwa hivyo hutasema subhanallah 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 33, kisha alhamdulillah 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 33, kisha Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar 33. La, bali utazichanganya zote kwa mara moja na utahesabu mara 33 na thawabu zake ni hizo. Hii ni hadithi ambayo ni muttafaqun alayhi. Ama ya pili ni Abi Huraira, hadithi ya Abi Darda radhiyallahu anhu, an Abi Darda radhiyallahu anhu qala qulna ya Rasul Allah dhahaba al-aghniya. Abu Darda anatueleza kama walivyokwenda Muhajirin au ile riwaya kwamba ni mafakiri katika masahaba walikwenda kumshtakia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa Kuwa matajiri wamewazidi kihasanat, kithawabu, kwa sababu ya mambo mengi ambayo wanaweza kufanya kwa doo ambao wako nayo, kwa mali ambayo wametunukiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Abi Darda anasema ya kwamba dhahaba al-aghniya. Kulna, tulisema, tulimwambia mtumi wa Allah sallallahu, ya Rasulullah, ewe mtumi wa Allah sallallahu alayhi wasallam, dhahaba al-aghniyau bil ajri, hawa matajiri wametutangulia kwa kithawabu, kiujira, yani wana ujira kutuliko sisi. Yahujuna wala nahuju, wayujahiduna wala nujahidu, wakadha wakadha. Walimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba hawa matajiri wamewatangulia, wako mbele yao kithawabu na ujira, kwa sababu wao wanahiji, maskini hawahiji, hawana cha kuendea hija. Kile wanachokipata ni kuweza kujikimu kimaisha, Kisha wanakwenda vile vile jihad, na sisi hatuendi. Wao wanatekeleza jihad na sisi hatuwezi kutekeleza kwa sababu ya kutokuwa na uwezo wa kuiendea ile jihad. Wakadha wakadha, na wakawa ni wenye kusema zile amali nyingine ambazo zinafanywa na matajiri ambao wao maskini hawawezi. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, akasema mtumi wa Allah sallallahu alayhi wasallam, ala adullukum ala shay'in idha akhadtum bihi, je, siwaonyesheni nyinyi, siwaelezeni nyinyi jambo ambalo lau mutalishikilia, lau mutalichukua, jitum, mutakuwa ni wenye kufikia, min afdali ma yaji'u bihi ahadun minhum, mutaweza kufikia au kufikia katika ubora kuliko yale ambayo mmoja wao anayatekeleza, kuliko yale ambayo mmoja wao anayatekeleza. Kisha akawaelezea yale ya kufanywa, akaambia tukabbiru Allah arban wa thalathina, mtaleta takbir mara 34, kisha watusabbihuhu 33, na mtaleta tasbihi subhanallah, mtamtakasa Allah mara 33, watahmaduhu 33, na vile vile mtamsifu kwa kusema alhamdulillah mara 33, fi duburi kulli salatin, baada ya kumaliza kila sala ya faradhi, kila swala ya faradhi. Kwa hivyo hili ni jambo vile vile, hii ni sigha aina ya pili ambayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufundisha, na hii si aina ya kwanza na aina ya pili ni katika ile mada ambayo tuko nayo. Kwa hivyo hii aina ya pili ni kuleta 34 Allahu Akbar, Subhanallah 33 na Alhamdulillah 33, na thawabu zake ni hizo, na hiyo ni baada ya kila sala ya faradhi. Na hii ni hadithi ya Imam Ahmad katika musnad yake, na vile vile An-Nasai katika As-Sunan Al-Kubra, na Sheikh Shuaib Al-Arnaut akasema ni hadithi iliyo sahihi. Ama kwa faida tu tuangalie aina nyingine, kwa sababu aina ya hizi adhkar ziko aina tano. Aina ya adhkar ambazo unaweza kuchagua hii au hii au hii au ile. Kwa hivyo hizi ni aina mbili ambazo zinahusiana na mada yetu, lakini kwa faida tuangalie aina ya tatu. Aina ya tatu ni hadithi ya Imam Muslim. Hadithi ya Imam Muslim ambayo Bwana Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam amefundisha ya kwamba baada ya kila sala tuwe tunaleta adhkar zifuatazo. Tunaleta subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33, kisha unakamilisha 100 kwa kusema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Na ni vizuri ili upate anwai ya thawabu, unaweza kubadilisha sala alfajiri ukaleta adhkari hizi, sala ya dhuhuri ukaleta adhkari hizi, sala ya maghrib ukaleta adhkari nyingine, alasri na isha ukaleta adhkari nyingine, ili zile faida na zile thawabu ziwe zitachanganyikana. Na faida au thawabu ya kuleta adhkari hii 33 33 33, kamilisha mara 100 kwa kusema la ilaha illa Allah mpaka mwisho. Bwana Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam anasema ghufirat khatayahu wa in kanat mithla zabadil bahr, madhambi yake anafutiwa hata yakawa ni kama povu la bahari. Subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33 na la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la mara moja. Ama aina ya nne ni aina ambayo ni hadithi ambayo imepokewa na Zaid bin Thabit radhiyallahu anhu, na ni hadithi ambayo iko katika Sunan an-Nasa'i, na Sheikh Al-Albani akasema ni hadithi iliyo sahihi. Ni yule bwana aliyeota usiku, alikuja katika ndoto yake, aliulizwa adhkari za baada sala, akatoa ile aina ya pili kama takbiri 34, subhanallah 33 na Allah na alhamdulillah 33. Akasema bali leta takbir na tahlil, takbir na tasbih na tahmid mara 25 na ongeza tahlil mara 25. Yani hii aina ya nne. Unaweza pia katika kubadilisha ukaleta tasbih 25, tahmid 25, takbir 25 na la ilaha illa Allah mara 25. Hii total itakuwa ni mara 100. Alipoamka asubuhi alikwenda kwa Bwana Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, nimeona kadha na kadha na kadha. Na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, faj'aluha khamsan, kama alivyoona. Kwa hivyo jalia hii mara 25, khamsan wa 20, waj'alu fiha at-tahlila, na jalia ndani yake pia kuwe na tahlil. Kwa hivyo mara 20 na 25 25 pamoja na at-tahlil, yani la ilaha illa Allah. Ama aina ya tano ni hadithi ya Abdullah ibn Amr ani nabii sallallahu alayhi wasallam. Abdullah ibn Amr bin al-As radiyallahu anhuma an an-nabii sallallahu alayhi wasallam qala khaslatani au khallatani la yuhafidhu alayhima abdun muslimun illa dakhala al-janna. Subhana malikin nas. Sema sifa mbili, mambo mawili, hakuna atakayeyahifadhi haya mambo mawili au sifa mbili, hakuna atakayezihifadhi hizi, hakuna miongoni mwa mja Muislamu atakayezihifadhi hizi illa dakhala aljanna, isipokuwa ataingia peponi. Kwa hivyo haya mambili. Kisha anasema huma yasirun wa man ya'malu bihima qalilun, haya mambo mawili ni mepesi, lakini wenye kuyatekeleza ni wachache. Mambo yenyewe ni mepesi ya kutuingiza katika pepo ya Ar-Rahman Jalla Jalalu, lakini wenye kuyatekeleza ni wachache. Tuangalie wepesi wake, na hizi adhkar ni nyepesi kuliko zile zilizotangulia. Anasema yusabbihu fi duburi kulli salatin ashran, badala ile 33 ambayo hapa tasbihi unaleta mara 10 peke yake. Nyepesi si nyepesi? Zile ni 3.3 more, ile unaleta mara 33. Hii Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema mara 10 peke yake baada ya kila sala ya faradhi. Wa yahmadu ashran, na ulete tahmidi vile vile alhamdulillah mara 10. Wa yukabbiru ashara, na ulete takbiri mara 10. Kwa hivyo 10 subhanallah, 10 alhamdulillah, 10 Allahu akbar baada ya sala. Fadhalika 50 wa mi'atun bil lisani, hizo ni 150 katika ulimi. 150 zinakujaje? Hizi 30 times 5 ni ngapi? Sisi tuna swala 5. Kwa hivyo unaleta baada ya kila sala unaleta 10 10 10 ni 30. Lakini in total inakuwa in a day kwa zile sala 5 ambazo tunaziswali inakuwa ni 150 bil lisan, kwa ulimi, bil lisan, wa 1500 fil mizan. Lakini katika mizani ni 1500. Katika mizani ni 1500. Katika lisan ni 150. Multiply by 10 inakuwa 1500.
Fil mizan, katika mizani. Kisha jambo la pili akatuhimiza tulete adhkar kabla ya kulala. Mara 34 Allahu Akbar, subhanallah 33 na alhamdulillah 33. Hizo zitakuwa, haya ni mambo mawili mepesi, mambo mawili mepesi. Sasa Bwana Abdullah ibn Amr radhiyallahu anhuma akamuuliza, vipi ya Rasulullah, haya mambo yakawa ni mepesi lakini wenye kuyafanya ni wachache? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na mambo yote mawili, yani kule usiku shetani anakujilia, yani ushalala kitanda una nia kuleta adhkar, mara unaona uko wapi, yani hata hizo adhkari huwezi kwa sababu ushalala, shetani anakuja kukuvuzia usiweze kuleta. Kisha katika sala vile vile, yatihi fi salatihi, shetani anamjia katika sala yake, fayudhakiruhu hajatan kabla an yaquluha, akawa anamkumbusha yeye haja. Yani kisha kuswali tu pale, mara unakumbuka, ala, kumbe kulikuwa na kitu muhimu dukani nikufanya, wacha ni wahi. Kwa hivyo unainuka kabla ya kuleta. Au saa nyingine umemaliza kuswali tu unataka kuleta, mara shetani wa kibinadamu ndio amekujia. Jamani, mazungumzo tuyaache baada. Unamuona mtu analeta adhkar, usiwe utaingilia kati ukamnyima hizi thawabu kwa kutaka mambo yako. Subiri alete adhkar dakika 2 dakika 3, kisha uzungumze naye. Lakini ukimaliza tu salamu alaikum wa rahmatullah, kuna mmoja upande wa kulia, salamu alaikum wa rahmatullah, salamu alaikum, salamu alaikum wa rahmatullah, kuna mwingine naye upande wa kushoto, shekhe, ilikuwa nataka. Jamani, hata hii salamu, hata salamu haijamalizika, subiri bwana, inna Allaha ma'a sabirina. Anasema ngoja ngoja, anasema ukingoja ngoja matumbo yanaumia. Kwa hivyo afadhali uwahi kabla matumbo hayajaumia. Kwa hivyo hizi ni adhkari nyepesi ambazo tunaweza kuzileta aina tano. Chagua ile uliyoihusudu, ile unayoipenda, lakini ukibadilisha badilisha ili upate anwai za thawabu. Hapa upate thawabu ya hija na umra, hapa upate 1500, hapa upate kusamehewa madhambi yako yote kama hata yakiwa kama povu na bahari. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.